Ila sio kesi. Tuendelee kumsaka. Tampata.
Ukinihitaji muda wowote unaweza kuja. Utanikuta. Vipi kama huyu kijana akija wakati mwingine na akanikosa? Ewe Mola wangu, nifanye mwangaza pale kwenye neema na unifanye giza pale kwenye shari.
Odi. Odi. Mayasinta.
Abu.
Shika.
Marahaba, kwema?
Wema.
Mbona leo mmechelewa sana, vipi kulikoni? Maana naona hata wewe mwenzako leo uko shuleni kakoma. Maana kasawe la shule mwenzio, njaa inamtafuna huko. Kwanza yuko wapi mbona umekuja mwenyewe?
Walimu alituambia tusubirie barua, mimi hapa nimemchukulia hiyo.
Barua? Ye mwenyewe yuko wapi Yasinta?
Leo hajafika shule.
Hajafika shuleni? Wakati katoka hapa asubuhi kavaa na uniform anaelekea huko shuleni, unaniambiaje hajafika?
Sijamuona.
Wewe Abu, unachokiongea unamaanisha?
Ndio.
Mimi mwanangu kama nimekwambia. Yule mzee mwanga tu. Wewe unakaa unafikia tu unakaa naye unaongea naye. Yaani tumekubaliana kabisa ukikutana naye wewe piga bisu, unakaa unaongea naye yule mzee mwanga. Siku ya kwanza tu nilivyomuona anaonekana tu mwanga, mtu kakulia mdogo wako. Unakaa unaongea naye. Unakuongelesha unafanya kama unielewi.
Ukinihitaji muda wowote unaweza kuja. Utanikuta.
Tafa, mimi kuna imani inanijia kwamba yule mzee hayuko mbali na maeneo yale. Sababu aliniambia ikiwa nitamhitaji tena nitamkuta pale pale.
Chini ya mti si pale tumeenda wewe, alikuwepo pale. Kwa hiyo unataka kusemaje?
Turudi tena kwenye ule mti.
Haturudi kwenye mti swala moja tu. Kuua, hamna kuongea naye. Amri moja tu tunaua. So kesi wenzetu.
Wewe mbona hivyo yaye? Tena shida.
Samundu mwenzako nimepagawa na taarifa ambazo za mwanangu Yasinta ujue. Kuna mwenzake katoka shuleni kaja kuniletea barua, namuuliza yuko wapi mwenzako, ananiambia eti shuleni hajafika kabisa. Wakati asubuhi katoka nyumbani kavaa na uniform anaelekea shuleni na hajafika. Yaani Samundu mwenzako hapa mimi nimepagawa, nimechanganyikiwa mwenzako.
Mwanangu Yasinta sijui atakuwa wapi jamani. We Samundi, ngoja kwanza mimi nielekee huku niwahi bwana.
Tuonyeshe ndio huu. Yuko wapi sasa? Nakwambia. Mzee atakuwa ndani ya hili poli. Cha kufanya hapa tunachoma msitu wote huu. Atachagua yeye. Atoke au afie humu humu.
Uko sahihi sana mwanangu.
Hapo atajua mimi ndo kama tafa. Tutoke.
Ewe Mola wangu, niepushie na hili zahma. Kama hawa vijana wakifanikiwa kuchoma hili pori, viumbe vingi vitateketea, ikiwemo na mimi. Ewe Mola wangu, tunusuru mimi na viumbe vilivyomo humu ndani.
Sioni. Sioni. Sioni jamani. Sioni. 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 Sioni jamani. Sioni. We nani? We nani?
Usiwe na shaka, ni wazi utaona.
We nani? We nani? We nani?
Naona jicho lililoshuhudia uovu mwingi na udhalimu kiasi kwamba linashindwa kuona mbele, linashindwa kuona haki. Usijali, utaweza kuona tena. Tazama.
Naona. Naona.
Oya baba. Wewe kuna watu mna amani mzee. Yaani mpaka unapata usingizi mwanangu na jambia zako na mishu. Zi. Tuachane na hizo joki. Kwamba mimi nadhani unafahamu fika juu ya huu msala unaoendelea hapa mtaani. Yaani kuhusu huyu dogo aliyeuawa.
Ndio.
Sawa. Yule dogo bwana kiukweli kaka yake anataka kulipiza kisasi juu ya mtu aliyemuua mdogo wake. Alafu mbaya zaidi kam 90% anasadikisha kwamba mimi ndiye ambaye nimemuua mdogo wake. Yaani ameshakaa anasema kwamba anataka kulipiza kisasi na kisasi hiko ni juu yangu mimi kabisa, kudra akili yake hivyo kaa. Sasa wewe ni ndugu yangu. Kuna vitu inabidi tushirikishane, inabidi tuambiane tu ukweli. Halo mama mtu. Halo?
Bonyeza 1 kupata mkopo kutoka huduma ya Niwezeshe. Hauna salio la kutosha kupiga simu hii.
Wambe. Huyu mama mtu hapa amenipigia mke wangu. Sasa salio naona mimi imeniishia na yeye simu imekatika. Naomba simu yako nimpigie. Ili tuelekezane vizuri ni kwa.
Simu yangu haipigi.
Okay, sio kesi. Acha mimi ningie kwa usisteli hapo nichukue vocha. Ila wewe hatujamalizana, nikukute hapa tumemalizana.
Haina. Haina.
Baridi. Sasa Wamba. Sasa bwana kaondoka, tumekubaliana nimkute hapa.
Mzee. Mzee.
Samahani mzee wangu, na maongezi na wewe kidogo.
Karibu kijana wangu. Niko hapa kukusikiliza. Nini hasa kinakusumbua? Ama unahitaji ushauri gani kutoka kwangu? Nieleze.
Kwanza kabisa naomba nitangulize samahani, kwa maana nimekukosea.
Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Makosa ni sehemu ya maisha, na kila mmoja wetu hujifunza kupitia hayo. Nieleze,
Mimi ndio nilokupiga na kigongo ukapoteza fahamu.
na ni kwa nini ulifanya hivyo?
Nilikuwa na jambo langu huku msituni, lakini nikahisi unanifuatilia, ndio maana ikanipelekea kufanya vile ili niweze kukimbia.
Pole. Unahisi ni nini kilichokufanya mpaka uwe hapa?
Ni majuto. Kwa sababu siku zote unavyotenda dhambi, ili uweze kuificha lazima utatenda dhambi nyingine, na hiko ndo kinachonisumbua moyoni mwangu, hiko ndo kinachonifanya nijute sasa.
Kujuta na kuwa muwazi ni ishara nzuri ya kutambua pale ulipokosea. Nieleze kila kitu bila kuficha.
Yote kwa yote, mimi ndo nilohusika na kifo cha yule kijana kule porini, lakini yule kijana alikuwa ni mwizi, alishawahi kuniibia.
Haki sio kuhusu nguvu. Haki ni kuhusu ukweli na uadilifu. Kuhukumu bila busara ni kupoteza njia ya haki. Kwa mwizi ulipaswa ukate kiganja chake, ili anapojitazama basi kuna nafasi ya kubadilika juu ya makosa yake, lakini si kutoa uhai wake. Hapo ndipo ulipokosea. Lakini usijali, bado unayo nafasi ya kutubu juu ya makosa yako.
Nitasamewa.
Msamaha wa yakini wa ndani ya nafsi yako utaweza kusamehewa kabisa. Omba msamaha wa dhati.
Asante, nashukuru.
Karibu kijana. Unaitwa nani?
Naitwa Wamba Bei.
Wamba. Naitwa Bokanya.